Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea namna kutengeneza keki ya vanila kwa njia rahisi sana na vipimo vyake ni rahisi kutengeneza. Kwa hiyo iangalie keki ilivyokuwa nzuri, itakavyokuwa imeiva, itakuwa kama hivyo. Na kama unavyoiona keki yetu haikutumia siagi. Kwa hiyo tutaiangalia jinsi tunavyoifanya mwanzo mpaka mwisho. Kaa na mimi upate keki nzuri kama hii. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, basi usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile usiache kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako ili uweze kupata video zangu mpya nitakazokuwa naziposti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Matayarisho yetu leo katika keki yetu nimetumia mayai matatu kama unavyoyaona hapo. Alafu nitaweka na sukari kikombe kimoja kasrobo, lakini wewe unaweza kuweka kikombe kizima kama unapenda zaidi. Halafu utapiga, utachanganya mchanganyiko wako mpaka utabadilika rangi, sukari pamoja na mayai itakuwa kala nyingine. Hapo unatakiwa uipige sana. Nimetumia kama dakika 3 mpaka 4 kuipiga mpaka nikapata kala ambayo hiyo nyeupe unavyoiona. Inatakiwa iwe hivyo. Halafu ikishakuwa tayari kama hivyo, sasa tutaweka na mafuta. Mafuta nimetumia robo kikombe, ndicho nilichotumia mimi kuweka haya mafuta. Halafu utaipiga vile vile. Utaichanganya kidogo, halafu utaweka vanila kijiko kimoja. Tizama vipimo vizuri ili uweze kupata keki kama hiyo niliyoonyesha hapo. Utaweka vanila kijiko kimoja. Halafu utaipiga vile vile. Unaweza kutumia mchapo, si lazima kutumia mashine hapo. Unaweka na maziwa robo kikombe vile vile. Utaweka na chumvi kidogo sana. Chumvi siwezi kukisia, ni kidogo sana unatakiwa kuweka. Hii keki si lazima kuifanya na mashine, unaweza kutumia mchapo mwanzo mpaka mwisho ukapata keki nzuri kama hiyo. Haina kazi. Nimetumia unga kikombe kimoja na nusu. Kwa hiyo nitautia kidogo kidogo kama unavyoona hapo, nimetia kikombe kimoja, halafu nitakuja kutia na nusu vile vile. Hapa kwenye unga vizuri huo unatia kidogo kidogo mpaka uchanganye, changanyike vizuri. Umeona? Unga wako wote utauchanganya kama hivyo. Utapiga vizuri unga wako. Tizama vizuri, keki hii hutumii siagi wala hutumii vitu vingi. Kwa hiyo ni rahisi mtu yoyote kuifanya na akapata keki yake nzuri kama hiyo. Ikishakuwa imechanganyika, utatia katika sehemu yako ya kuchomea sufuria ama chombo chochote. Utaenda kuichoma kwa moto wa 180 kwa dakika 40. Na hapo imeiva keki yetu kama unavyoiona. Ni nzuri sana na imeiva vizuri na iko kavu. Kwa hiyo zoezi linalofuata unaweza mwenyewe ukaamua kuiacha hivyo hivyo au kuipamba kidogo, kwa sababu mimi nimetumia icing sugar kuimwagia mwagia keki hii, si lazima, lakini mpaka hapo unaweza ukatumia keki yako ikawa iko tayari. Kama unavyoiona sasa, tutaitoa, imeshapoa hapo, tutaitoa katika chombo chetu tulichokuwa tumepikia. Ni keki nzuri sana na ni rahisi mtu yote kuifanya. Umeona hapo tayari keki yetu nimeshaitoa. Kwa hiyo nitaitia icing sugar juu. Hapo nimesema si lazima mtu kutia sukari, unaweza ukatumia hivyo hivyo tu kama unavyoiona tayari. Kwa hiyo tutaikata tuiangalie ndani jinsi ilivyoiva keki hiyo. Ngoja tuiangalie ndani ikoje. Lakini kule mwanzo kumbuka nimekuonyesha jinsi ilivyoiva vizuri. Kwa hiyo usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kengele itakayokuja mbele yako usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa naziposti mara kwa mara. Usiache kushare na kulike na rafiki zako vile vile. Kama unavyoiona keki mashallah imeiva vizuri na ni kavu sana. Umeiona keki yetu jinsi ilivyokuwa nzuri. Vipi wewe unashindwa kuifanya keki hii kwa haraka haraka? Unaweza ukaifanya wala hauchukui muda ukifata vipimo. Shukrani wapenzi.